1 2 3 4 5 6 7 roses. Nikashtuka. 2 billion unaleta roses saba. Nilishtuka sana. Hii iliniuma sana. Nikasema Mungu wangu we, sasa huyu atarudi tena kusapoti tena. This is too much information. Mtu wa pili lazima mtajifunza. Mnacheza live, mnacheza game every day, na nyinyi ndio mnaika ma event every single day. Lazima mjifunze namna ya kusapoti watu, hamtapokea tu hivi hivi, tumechoka na nyinyi. Mtu wa pili Hana Benta, kuja hapa na wewe, lazima niwataje majina. Umekaa hiyo level miezi 10 nani miaka 7, hamsapoti watu na mnaika ma event. TUMECHOKA pia. Thank you Biggie, thank you. TUMECHOKA. Mkijua kuweka event na mkitaka tu wasapoti, jitoeni mkasapoti pia watu. Don't be greedy undertaker wahead. Hiyo nimetoka. Hana jirekebishi. Merilinda hana jirekebishi. Na kuja mtu wa tatu. Thank you my darling, thank you. Aki. Samaki ndio hiyo. Barikiwa sana, thank you, thank you. Bado nina rangi, subiri. Asante sana, barikiwa. Ala. Mama yangu we, mama. Mazito. Lakini sasa si watanichukia. Magema watanichukia muda si mrefu. But who cares? Msema kweli mpenzi wa Mungu, niongee nitoke. Hii inabidi niongee nitoke. For real, for real. Na iwe funzo kwao, labda hawajawahi pata mtu ambaye anawa call out. Sisi wote ni mastreamer, but hawajawahi pata mtu ambaye anawa call out. Nafikiri nitakuwa wa kwanza. I have to say this. Hatuwezi kufichana ukweli. Hatuwezi, lazima tuambizane reality. Thank you, very important. Mpasuka. Mwiti, uko poa? How are you doing, brother? Natafuta nini? Eh? Funguka client. Sinataka kufunguka muda si mrefu. Tulia kwanza. Naeka vitu sawa. Namwangalia huyu ni nini, anafanya nini? Okay, good. Bas. Ni masaa ya udanye. Eti ameni block. Sasa unanifuata kwa WhatsApp. Hii namba yangu ni ya M-Pesa, wacha kunitafuta WhatsApp. Wewe nitakublock. Wewe. Wewe nitakublock. Kuna huyu malaya ananiuliza eti fulani uko wapi? Simtaji jina. Let me block you motherfucker. Mimi ndo baba yake. Mnanitafuta kuna mtu mnataka nimtaje jina lakini sipo huko. Let me block you for that. Block uko wapi? Block Shakahola. Go and ask your auntie, not your mother. Your mother is innocent. Ask your auntie. Unanifuata mpaka kwa hii namba unaanza kuniuliza. Unaniuliza Zuhu. Sambusa Ilala itetema wahedi wewe. Toka Ibilisi. Mwingine anifuata kwa WhatsApp. Ameni block. Sasa amekublock mimi na alikublock inanihusu kitu gani? Blockiwa uende ukiendaga. Uzuri kinipigia. Nakata afu natafuta namba yako na kublock. Uko wapi? Kuja hapa. Guys, tapuru before tuanze. Screen namba imenipigia sasa hivi hapa. Nafikiri ndio hii hapa. Block. Thank you. Hiyo namba yangu ni ya M-Pesa, si namba ya kunipigia au kunitafuta. Hatuna agreement yoyote. Habari zenu, habari zenu, habari zenu habari zenu majirani, habari za kushinda, habari za tangu jana. Mnaendeleaje? Mambo ni vipi? Mambo ni vipi? Mnipe haifa, mnieleze kunaendaje. Stories zinasemaje? Anyway, msikae tu bure. Follow, follow for follow. You have to follow each other by the way. Yes. Lakini muda ukifika nikiwakataza mtaacha. Muda ukifika nikwambia inatosha, inatosha. Sometimes hii white white ni kama mnanizika nikiwa hai. Sipendi kuona ni team white yes, lakini sipendi kuona white white sana. Ni kama mnanifanya marehemu bila kupenda. Z. Thank you Z. Thank you. At least katika watu ambao wameingia sasa hivi, wewe ndio umenitoa zero peke yako. Wengine wote wako tu kwa mambo yao. Munitoe zero tuanze sasa.
Nataka kuanza na mastreamer. Najua hii mtaenda kuanalyze, mtajua wenyewe, lakini ukweli nitawapa. Ukweli nayo nitakuwapa mastreamer. Kama wewe ni streamer uko hii TikTok, nataka nikupe ujumbe mapema. Either take it or leave it. Kizungu hicho. Hawa watu hakunaga mtu wa kuambia. Wana mna kazi tu ya kukaa vikao vya namna game zitaenda. Sasa naomba hizo nani ziache sasa. Tuna focus, nataka kuingia kwenye udanye. Naomba hizo white hat kama hutaki kumutiwa au kublokiwa ziishie hapo sasa. Nataka tuongee ukweli. Please stop. Nataka tuzungumzie ukweli sasa. Naomba hizo white hat acha, nitakumute. Thank you. Zinatosha, haunisikii? Haya. Nikija hapo nikupeleka shakola, oh BOSSKHAN umefanya hivi. Hii mambo lazima tuelewane. Nikikwambia tufanye hivi unafanya, na mimi nikitaka ufanye hivi tunaelewana. Ukiendelea ukipelekwa Shakahola usikasirike. Hiyo tu. Inatosha guys. Tutaendelea baadaye na sasa hivi nataka ni conversation, nataka kuzungumza na nyinyi. Stopisheni hizo vitu kwanza please. Aru. Nyie, nataka kuanza na nyinyi sasa. Nyie content creator, kuna kitu hakiko sawa kwenye maisha yenu. Nazungumza na nyinyi ambao ni magema na ni watu ambao mnafungua live, ambao ni content creator. Mnajua kukaa vikao vya kujua namna mtapata gift, lakini vikao vya kusupport each other hamjui. Na nyinyi ndio mnaeka magame kila kukicha hapa. Hakuna mtu anawaambiaga ukweli, lazima tuwaambie. Mumezidi. Narudia tena, mumezidi sana. Mnajua kukaa vikao vizuri tu vya kujua namna mtacheza game na maluzi zenu ya mambo yenu ya game. Na at the same time mnakuja mnaeka magame au mnaeka ma event na nyinyi wenyewe hamsupport watu. Najua mtachukia, hakuna mtu anawaambia ukweli. Huwa hamsupport watu, ni magridi. Tumechoka. Tumechoka hizi mambo. Hakuna mtu atawaambia ukweli. Siwaogopi. Lazima niwaambie ukweli. Mnajipenda. Kazi ni kuangalia mifuko ya watu, lakini nyinyi wenyewe ikifikia muda kwenda kusapoti watu huwa mnatoroka. Kuinvite watu mnajua, lakini kusapoti watu ni bure. Hii tabia ikome. Hii tabia ikome. Kama unafungua live, we ni content creator, ni gamer. The way unavyochukua gift ya wenyewe, mtu akikutumia na mtu akikuhitaji kwenye event yake, jitokeze, kuja mzima mzima. Mumezidi tabia mbaya sana. Mafalun. Hicho ni Kiarabu, mtajua mbele kwa mbele huko. Mumezidi. Hakuna mtu anawaambiaga ukweli hapa. Event yenu ikitokea, mnaita watu na mnataka watu wawasupport. Lakini how come unataka ni kusupport na wewe mwenyewe unisupport hapo? Tupige tu mfano, Jennifer amefanya poa, congratulations to her. But angalia magema wote ambao walikuwepo hapo, wamemtumia nini? Na sio uwezo wenu, na mnacheza game kila kukicha. Mnacheza game every single day. Coins mnapata. Mumezidi. Malaya wajane, wanaume mabaga managers. Kazi ni kuja tu, cheza cheza kuanzia Monday to Sunday. Muko TikTok mnaomba gift, which is ni kawaida, ni vizuri sana. But why mnaeka ma event? Mkieka event hamuendei wenzenu na mnataka watu wawajie. Mnaweza kuwataja kwa majina watu ambao husupport watu hapa.
Unaweza ukawataja kwa majina. Tumechoka tabia zenu. Hakuna mtu wa kuambia ukweli, ukweli nitawapa. Na baadaye mnaanza kulia, oh, fulani hakuja kwa birthday yangu, fulani hakuja kwa game yangu. Wewe ulienda kwa nani? Wewe ulienda kwa nani na ulitoa nini? Mwache kujifanya watu hapa bwana. Mmekuwa magreedy, mna kazi ya kuchukua. Mnaweza mkawataja kwa majina ambao hawaendi kwenye sherehe za watu, hawaendi kwenye eventi za watu, lakini kazi yao ni kuchukua, kuchukua. Na maeventi wanatuwekea kila kukicha hapa. Tabia zenu tumechoka. Na wote mnapata gift every single day, mnacheza game. Na kwa maeventi mnataka watu hawakujie. Tumechoka tabia zenu. Sometimes hata hao magift hao wao wana maeventi yao. Ndio maana wanawatoroka, afu mwisho wa siku wakisha watoroka mnalalamika. Mumekuwa magreedy. Kwani mnajenga magorofa? Na wauliza, mnajenga magorofa? Mumekuwa greedy. Even hao ambao wanatugift sometimes wakiweka nani event zao wanatuhitaji tuwepo pale tuonyeshe mkono, lakini umeshakula kama leoni 20 za mtu au leoni 5, hata ikiwa moja, eti tunampelekea one money gun kweli, na unategemea kesho kutwa aje kusapoti tena. Msiletee umalaya hapa, tumechoka. Wanaume kwa wanawake, malaya si mwanamke peke yake, hata mwanaume anaweza kuwa ni malaya. Tumechoka. Kama we ni gamer huko hapa unanisikiliza, kuanzia leo mtajifunza kutoa. Mwache kuweka ma event na kuchukua gift za wenyewe, na mnataka pia watu wawasupport na nyinyi wenyewe hamsupport watu. Tumechoka tabia zenu. Hakuna mtu wa kuambia ukweli hapa, lakini kukaa kikao cha kupanga namna masharti ya game itakavyokuwa, hakuna kutukanana, hakuna kufanya nini, mnakaa vizuri, mnapangilia pesa za wenyewe. Ukweli nitawapa, mkafungue live, nitawakanyaga kama sina akili. Najua mpendagi ukweli. Kupangilia pesa ya wenyewe mnajua namna mtavaa, namna mtapendeza, namna hakuna namna kutakavyokuwa. Hapo ni masharti mnapanga kwa pesa ya watu wengine ambao si pesa yenu. Lakini ikifikia mahali sasa mnahitajika mkasapoti watu, na nyinyi ndio mnacheza game every single day, na nyinyi ndio mnaika ma event. Niambie comment section ni mtu gani ambaye ameweka event hapa ambaye anajulikana? Ni nani? Ni comment section gani ambaye ameweka event hapa ambaye anajulikana? Nihesabie. No one. Comment section wako tu zao. Sisi ambao tuko hapa. Tuko hapa. Mnataka tu kuchukua kuchukua. Mjifunze kutoa. Au niwataje majina? Msinifanye nikawataja, mumezidi sana. Even those gift ambazo wanatugift guys, hao watu ambao wanatugift pia sometimes wanatuhitaji pia. Tujitokeze, msiwe kama Melinda aliwahi. Kwanza ngoja niwataje kumanina, ngoja ninywe bufu. Subiri kidogo. Nakuja, ngoja. Nataka kuwasha moto, mnitukane kumanina zenu. Mumezidi. Number 1. Katika maisha ukijua kupokea na ujue kutoa. Don't be greedy. Ndio maana watu wanawakimbia. Naanza na Marylinda. Ulipokea milioni 12. 12 million coins kutoka kwa nani? Hapo napo nimezidisha sukari. Ilikuwa ngapi? Ni Ethiopia alikupatia 2 million peke yake. Ulikuja ukamtumia roses 7 siku ya birthday yake. Nilizihesabu 1 2 3 4 5 6 7 roses. Nikashtuka. 2 million unaleta roses 7. Nilishtuka sana. Hii iliniuma sana. Nikasema Mungu wangu we, sasa huyu atarudi tena kusupport tena. This is too much information.
Mtu wa pili lazima mtajifunza. Mnacheza live, mnacheza game every day, na nyinyi ndio mnaika ma event every single day. Lazima mjifunze namna ya kusapoti watu, hamtapokea tu hivi hivi, TUMECHOKA na nyinyi. Mtu wa pili Hana Benta, kuja hapa na wewe, lazima niwataje majina. Umekaa hiyo level miezi 10, nani, miaka 7, hamsapoti watu na mnaika ma event. TUMECHOKA pia. Thank you Biggie, thank you. TUMECHOKA. Mkijua kuweka event na mkitaka tu wasapoti, jitoeni mkasapoti pia watu. Don't be greedy undertaker wahead. Hiyo nimetoka. Hana jirekebishi. Merilinda hana jirekebishi. Na kuja mtu wa tatu. Thank you my darling, thank you. Aki. Samaki ndo hiyo. Barikiwa sana, thank you, thank you. Bado nina rangi, subiri. Asante sana, barikiwa. Ala. Mama yangu we, mama. Thank you so much. Barikiwa sana. Mungu akujaze kila kheri, kila kheri na baraka kwa yote ambayo amenigift. It is okay. Thank you so much. Kwangu hujapoteza, imagine. Yes. Nakuja hapa. Nimetoka kwa Merilinda, nimekuja kwa Hana. Watatu. Number 3, Prince Mwiti. Najua leo mtanikalia kikao mnipige mawe like I care. Mwiti pia jifunze kutoka. Support people. We mpaka ubembelezwe na unataka watu wa kusupport. Lazima tuambizane reality. At least wewe unajitahidi. Kuna watu ambao unawaendeaga. At least unajitahidi. But nguvu ambayo mnaeka ma event muitumia the same time pia kuwaendea watu ambao wanawasupport. Wanne, Bansi. Bansi, mnacheza game every single day. Tafadhali, vewe mnavyoweka hizi event zenu la match na mabirthday, mujitokezeni pia mkasapoti watu. Msie tu undertaker, mumejua kuchukua kuchukua tu. Sheri nisimweke hapo. Sheri ni ujitoa. Sheri ni tofauti na wao. Thank you. Wanne, Frankie. Frankie, na wewe pia. Mnacheza live, mnacheza game kuanzia Monday to Sunday. Ikitokeza nani event ya aina yoyote ya gamer mwenzenu au mtu content creator mwenzenu, hamjitokezi kusapoti. Tabia mkome. Komeni, jitokezeni kugifti watu, watu wa gift. Sio hamtoka tu vikao kupangilia pesa za wenyewe. Tumeelewana? We comment section mwingine umerogwa. Chichi anahusika vipi naye mambo? Hati Chichi Olundi. Ehe. Zingine kabla hujaandika jina la mtu, emu reason kidogo. Unanifaa mpaka mudi na niisha ghafla na niko very serious. Thank you. Tizian na wewe. Tizian. Na wewe jitokeze no matter what. Najua uko hapo unasikia. No matter what, jitokeze support watu. The way mnaika ma game, mnaika ma birthday, mnaika ma official match, jitokezeni support people. Cindy baby. Cindy. Mnajua kwenda saluni na kutengeneza nywele na kuvaa vizuri, mnakuja kukaa kwa kamera. Jitokezeni support watu. Nyinyi mnacheza game every single day, lakini hao magiftazi wenu hawa wakiwa na event, kazi yenu nyinyi mnajua eti mkienda pale mkipeleka views ndio mmesupport kumanna zenu. Kwani watu wanakula views? Na wauliza hawa magiftazi wenu wakiwa na ma event huwa hamwendi kutoa, hamwendi kusupport. Eti mnaenda pale kwa mnapanda kwa nani? Kwa boxing eti mmeleta views. Views kwani gift ambaye amekuja kusupport anakula views Olundi. Mtu mwingine Madiaba Mali Safi anatuma roses kwa nani? Kwa boosting gloves. Mali Safi. Na wewe kazi kukicha. Najua pale leo nimewasha moto, mtajua wenyewe, who cares? Mimi nawapa reality. Comment section hiyo wenyewe ni mashahidi.
Mali safi niache kidogo, niko very busy. Huyu hapa ngoja ni kweli.
Hatuna ni address.
Nilikuwa na kwa address na kujua Olundi. Ngoja kwanza nikupe na wewe reality. Hata sikuwa nakuzungumzia wewe, hata niko kwa watu wengine. Mali safi na wewe. Ukijua kuweka event. Mimi nimepata aibu leo. We ni gamer, we ni content creator, which is ni ukweli. Tunaongea ukweli. Kwa nini magema wengi au ma content creator wengi hawasapotiani wenyewe kwa wenyewe? Wanapenda tu kuchukua lakini kujitoa hawawezi.
Si mimi nimetuma money gun moja.
Money gun moja ambao umetuma wewe, wait kidogo.
We have got
Wewe unapokea ngapi? Mbona utume moja? Na unahitaji watu waje kukusupport baadaye
Umejua kuna tofauti ya receiver. Kuna tofauti. Umejua, let me tell you, wazungu wali differentiate two things in English. Kuna receiver na kuna taker.
kwenye maisha.
Yeah, wewe wakili. Hey! BOSSKHAN.
Hey,
Hebu toka kidogo bodi Big Daddy.
Tutaongea na leo kitaeleweka.
mwache.
Nini mbaya?
Eh?
Mbona nisikohostiwe? BOSSKHAN is spitting facts.
Sisi tulikuwa tunaongea story zetu.
Enda.
Naye ni binadamu, mwache hapo.
Stori zenu kwani si stori zetu pia si zenyu. Si wana
Tuendelee, tuendelee. Unasikia sasa? Iko hivi, mali safi kwa mfano, wewe kwa upande wako huwa mna block gifters wasipokuja kuwasupport. Ni ukweli au ni uongo? Si unaujua wewe mwenyewe, wasipokuja kusupport unalalamika. Hakuna receiver ambaye
Mimi hakuna gift nime block.
hakuna receiver bila taker. Ukijua kupokea pia ujue kurudisha mali safi.
Hebu nikuulize. Yesu ali give. Aliwachwa na kiboko. So tena mimi nenda zako. Yesu alipeana mpaka mkate kwa nini? Alichapa kwa kiboko mpaka akapiga usumwali kwa msalaba.
Basi ikiwa hivyo, ukijua unapeana money gani mali safi, msiweke ma event ikiwa hamjui kujitoa pia kama watu wengine, msiweke event mnaikaza nini kama kweli mnatumana money gani kwa watu. Tuambiane ukweli.
Mimi kwa saa hii nataka kuomba fare. Saa hii naomba petrol kwangu. Nataka kuja nyumba Nairobi niwapee chai.
Ulituma roses 7 kwa Jennifer kwenye Boosting Gloves.
Na sikutuma rose 7, nimetuma ana 5 na sikuwa na pesa BOSSKHAN.
Mimi niko na evidence hapa, nilikuwa na rekodi kila kitu. Nimeshtuka.
Nimetuma, sijatuma roses kwa Jennifer, nimetuma ana 3.
Sasa ilikuwa money gun ndio ilikuwa 103.
Mwambie Jennifer angalie.
Sasa hakuna 100 nani, hatuna.
Ana 3, hiyo ni ya ukweli ya mambo. BOSSKHAN.
Na Jennifer asipokuja kwako utalalamika.
Aya, Rachel anapigania nini na Steve Nice?
Unataka kunitoa kwenye mstari, tutafika. Mimi sijafika kwa kina Rachel, nitakuja huko. Bado tuna speak hii kitu mali safi, tuongee realistic, ukweli tu. Sisi watu ambao ni magema ambao wanacheza magame, ambao ni ma content creator. Tunaekaga game mara nyingi na ma event mbalimbali. Tunataka watu watusupport, lakini sisi kusupport watu imekuwa ni ngumu. Kwa nini tunakuwa greedy na tunataka tusapotiwe?
Wacha nikwambie BOSSKHAN, wacha nikwambie ukweli ya mambo. A giver will always be a giver. A receiver will always be a receiver. Taker will always be a taker. Umeona?
Basi ikiwa hivyo, basi ikiwa hivyo, subiri
For example, wacha nikwambie, let me tell you BOSSKHAN.
Oh my goodness.
Mimi
Big Daddy, hemu mute.
hakuna game ya any kosa. Big Daddy mute au utoe hiyo kichwa yako imekaa jeneza hapa.
Kichwa changu inakaa jeneza, umeona yako? Na hizo maglasi zako za matakataka umboi. Kwanza hata leo nikucharaze. Wewe unashinda ukiniongelelea.
So tulie bwana, tunaongea.
Mali safi niko na watoto watano, nimetomba nikapeana mimba. Wewe ni mimba gani ushaipeana? Mwanamke siku gani ashaikuja hapa TikTok akikizo umempatia mimba umboi gasia takataka ya municipal. Wewe kwanza mali safi, let me tell you the truth today.
Kanyaga. Kanyaga.
Everything you have right now ni juu ya hii TikTok. Unashinda kusema ati hatuna kazi US. Sisi ndo tunakutumia money gun, tunatumia Kitling, nimekusupport. Personally, I've supported you as a friend and you know it.
Pepeta.
If not for TikTok, you would not have shit on your name. Ndio kwa hapa kila siku.
Mimi nimekufanyia nini? Juu nimesema kichwa yako imekaa jeneza.
Oh, Big Daddy ana kazi US, Big Daddy anateseka. Mimi nateseka na nafanya kazi.
Wewe Big Daddy you are full of shit.
Wewe unateseka kufanya nini mbwa hii? Gasia takataka municipal.
Nimesema nini?
Kanyaga.
Umeshinda hapo kiniongelelea. BOSSKHAN anasema ukweli leo.
Big Daddy, nimesema nini?
We are calling people out. You cannot kila saa mko na game game game.
Aya.
Nyinyi wenyewe hata mkona mrudishi.
We are calling people. Me, I'm not a gamer.
BOSSKHAN funguka leo, tutafunguka leo.
I'm not a gamer.
Let's go with it. You're not a gamer, but you're always planning a match, one after the other.
Talk to gamer. You are full of shit.
No, talk to gamer. Mimi naomba live.
Ongea, BOSSKHAN, ongea.
Na fans wangu wanakuja kunipea.
Leo tutawapasha bana. Leo ni ile siku. We must say the truth.
I'm not a gamer. Where Big Daddy, you are full of shit because call gamers.
I'm a full of shit, but Malisafi, you know I've supported you.
Ndio nasema call gamers.
Not M-Pesa, not coin. Na unashinda hapo ukiniongelelea ukisema ati oh, Big ana kazi. Oh, Big nimewekwa. Nimewekwa na nani? Umbwe gasia takataka ya municipal. Angalia hizo maglasi zako.
Big Daddy, if
Kanyaga.
Unakaa daktari wa kuangalia kuma na kuma yenyewe hata huwezi ingiza mboro yako ndani.
ndio maana unalewa unasetiwa mkundu kadhani ni mkuma umbwa hii.
Motherfucking wewe. Wacha sasa nikucharaze leo. Nimepata nafasi yangu.
Tulisetiwa mkundu ukilewa ukatoma mkundu.
I was waiting for my moment today, Malisafi. Let me talk. Let me talk. BOSSKHAN, thank you so much for bringing this thing up because we must tell these people the truth.
Charasa.
These people wanasapotiwa na wanapanga official match every other week and they don't give back nothing. Malisafi hajawahi tuma Simba. Hajawahi akituma Simba maybe atakuja hapa sema. Na Malisafi uko na pesa, si hata una pesa. You are driving a decent car in Kenya. You've established yourself as a business. Mimi saizi Malisafi nikarudishwa Kenya. Nyinyi ndio wa kwanza kuja kunifungulia live mkasema Big Daddy ameishi US miaka 99 amerudi Kenya with nothing.
Big Daddy, you are full of shit.
The little that I have tunakuja hapa tunawapatia.
Umejua kwa nini?
We support you guys because we feel.
Ngoja nikuambie the reason why you are full of shit ya kichwa kama jeneza.
Ah,
Let me tell you, Big Daddy.
Utaniambia kwa nini uko na mboro ndogo umbwa hii?
Mimi am a content creator.
Tuende nalo.
Where Big Daddy nyamasa? I'm a content creator. I entertain people. People come to give me or naomba. Mimi am a taker. So mimi nitoe kwa hiyo list. I'm a taker, I'm not a giver. I entertain people and I take. I normally say that I come to entertain you.
So you entertain while you're taking from people. You don't even give nothing. Uweze hata panene ile kidogo unapewa hata rudisha in return.
I entertain you with chai. Because we look full of shit ukiniambia na kichwa menyoa na simuta kwa nyumba. Wewe uko na pesa ya kwenda kwa kinyozi ya Amerika.
Daddy kanyaga. You have a Yeah.
Malisafi. Niko na Toyota RAV4 hybrid.
Big Daddy.
Unaendesha gari yenye iko na mileage 200 mileage.
Can you even afford kinyozi ya Amerika unanyoa kwa nyumba?
Gari yako iko na 200,000 miles on it.
No, you are full of shit.
Unakuja kuaga na mtu anaishi US. Nalipa rent yangu.
Kichwa kubwa kama jeneza, kuja kuniambia nini?
Wewe unaombaomba TikTok na hizo masalon zako za matakataka. Malisafi, my two paychecks za Uber driving itafungua biashara zako tano.
Eh?
Ah.
Let me put you on check today. Juu nataka kuambia ukweli. You cannot compare shillings into dollars, BOSSKHAN. Ambia wajinga leo waelewe. Na issue ilikuwa leo ni kuambia ukweli. You guys are taking from us and not giving nothing back in return.
Aya. Na Big Daddy, wacha nikuambie, mimi wacha nikuambie.
Kazi yenu ni kupanga official match every other day.
Na mimi siogopi kusema.
Mnakesha TikTok mkituomba pesa. The next thing mko na official match.
Big Daddy, wacha nikuambie Big Daddy.
Mko na official match. Malisafi ushai hata finya Simba.
Wacha nikwambie Big Daddy.
Unajua Simba iko wapi kwa TikTok? Malisafi ushaitumia hata one of the MVP Simba kurudisha mkono tu.
Let me tell you, let me tell you Big Daddy, ngoja.
Ushai hata finya Interstellar kurudishia MVP wako mkono.
Ngoja Big Daddy. Ngoja nikwambie, ngoje nikwambie.
Ushawahi rudisha mkono Malisafi one single time? Ushai hata rudisha mkono?
Big Daddy, mimi am entertainer, napeana chai na watu wananigive. Mimi am not a gamer.
Wewe ni mwizi na wewe ni tapeli na umetapeli wa Kenya.
Umeona? I pay once in a month, once a year or twice in a year.
Guys, gifters, gifters, fungueni macho. It's high time ujue mahali unaweka pesa yako.
Wewe ni gifter Big Daddy.
Mimi BOSSKHAN nilipea Lion. Mimi sitaipea BOSSKHAN Lion.
Wewe Big Daddy, wewe uliisha.
Malisafi, unajua I've stand with you. Ati niliisha.
With who? Mimi.
Malisafi, let me tell you the truth yenye ujui.
Wewe ulinyonga wasichana, ulikuwa na gift.
Saa hizi
Wasichana walikukata za kwa hivyo kuwanyongeza.
ndio niko na mboka yenye mimi mwenyewe niko nayo. Wacha ile mboka mlikuwa na tunapost ya lot.
Ndio maana ulikuwa unaomba mpaka nisi yako kuma.
Gifters, fungueni macho.
Ulilaniwa. Twende nalo. Uliomba uliomba nisi yako kuma.
Jana nilikuwa na moderator wako. Jana nilikuwa na Jill Scott na nikamwambia Jill Scott, Jill Scott, jishike masikio.
Umelaniwa.
Malisafi ni mwizi, amefungua salon tano na pesa za TikTok.
Munaomba mpaka nisi yake kuma.
Amenunua gari na pesa za TikTok.
Si ulikuwa unataka kuona Big Daddy?
Yeye mwenyewe hata hajawahi saidia mtu mwingine hapa TikTok.
Si ulikuwa unataka kuona suruali ya nisi yako?
Hey!
So wewe ni binadamu au ulilaniwa?
To stick on the topic. Wewe hata kuna msichana mmoja ashakuja hapa claim umempatia mimba.
Unaambia nisi yako ati akuonyeshe.
Ulipeana mimba mwisho lini? When was the last time Malisafi ulikuwa hata accused hata kupatia msichana mimba?
Nisi yako unataka kuomba kuma yake wewe Big Daddy wewe.
Nikuulize, mwisho ni lini ulipeana mimba?
Uko serious?
Umbuwei gasia wewe takataka ya municipal. No wonder you've never been accused for impregnating somebody.
Ati
Uje accused hata umenyonga na mtu. Mwanzo story ilikuja hapa TikTok, ukifanya kazi kule Runda, ulikuwa unafirwa. Ni mimi nilisema Victor Were.
nilikuwa nafirwa na babako.
Ukifanya kazi kule Runda, kwa ile kona ulikuwa unakaa.
Okoth Were made mapero kwa wuoth ya.
TikTok imekuosha Victor Were, TikTok oluoki.
Nilikuwa nafirwa.
BOSSKHAN uko na warning.
Hapo nilikuwa nafirwa lakini sijawahi nisi yako anionyeshe suruali. Amen.
Ni warning nimepata restriction ni nyiwa matusi yenu nyi wawili.
Hata wewe uko na, ni wewe uko na restriction.
Mtu mmoja akiipata between ni nani hapa sasa? Mungu, hii ni nini sasa hii?
Ni wewe ndio uko na hata warning wewe BOSSKHAN.
Okay, ngoja nirudi tena. Aya. Mtume Muhammad.
Big Daddy.
We, nikome Big Nyoko. Hapo sasa hapo mbone kama ni, bado iko. Tap, twende nalo, twende nalo, twende nalo. Hakuna kupumzika. Big Daddy kanyaga ua. Haiwezekani. Haiwezekani ma content creator guys, hata yule ambaye hachezi, kwani mimi nacheza game? Huwa nacheza game hapa. But as long as ni content creator, niko live na gift inatumwa. Watu wakiwahitaji kwenye event zenu jitokezeni. Views hailipi. Wengi mmejituma kwamba mkiwaendea watu wenu ambao wanawasupport, mkipeleka views huko ndo mmesupport kumana zenu. Namna mnavocheza game left right center, mnapata gift hizo hizo mnazozipata, lazima mjue kusupport. Nimeshangaa Malisafi unasema eti we ni undertaker, we ni kuchukua tu kuchukua kutu kuchukua tu, na wasipokupa unawatusi na kuwaibisha hapa. Hii biashara ikome mpaka mwisho. Hii biashara ikome mpaka mwisho. Hii mambo ni too much information guys. Haya mambo ni mazito. Haya mambo ni mazito guys. Haiwezekani watu wanacheza game left right center. Na hata tu hata si wacheza game wako kwa hii live. Wanafungua live, sio comment section, ni sisi ambao mnatuona hapa. Lakini mwisho wa siku inasikitisha sana, badala kwenda kumsupport mtu, mkwenda kutafuta tapuru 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 tapuru, mnajazana kwa guest hivi pa. Watu mna tap tap the screen utafikiri gift mmeleta. Game ikianza naona mnatuma money gun, mwingine si roses. Mna akili kweli? Na hapo hapo pia mnategemea eti watu waje kuwasupport. Jennifer awe mtu wa mwisho. Jennifer amefanya kazi poa na watu wake wamemsupport, ni vizuri sana. But the way mlivyopanda kwa hiyo guest ya Jennifer, mkikwambia watu watapuru, watu wafanyeje, utaki mnaleta mamilioni ya pesa. Muda wa gift unafika, na shangaa na stuka. Mtu mzima na akili zake anatuma money gani? Na yeye pia kesho aki. Malimbuzi amerudi. Ngoja tusikie. Ako na guest. Oh. Nafikiri ako na guest.
BOSSKHAN ulienda wapi?
Si mmenipatia restriction na matusi yenu na Bigi. Hebu mwambie huyo ashuke.
Bye.
Ati ameenda wapi?
BOSSKHAN, mambo.
Ananiogopa, mimi ni tishio, ananichukia na haniwezi.
Ati mjua anavaa kama umejua BOSSKHAN ati siku hizi stand.
Mimi sina nani, imagine, let me tell you.
Anavaa kama mwanaume.
Sinaga ubana mtu JB. But ni vitu ambavyo nasikiaga tu huyo madhe yani unichukia mbaya, sijui.
I noticed the last time you don't like fights with people.
Yeah.
But maybe in due time pia yeye mtakuwa tu sawa na yeye.
Lakini ati mjua at 81 years jameni, si afaa kuwe mtu mzima.
Huh?
How old are you, Malisafi? How old are you?
Ati ame nini unaona vile anavaa kama mwalimu ya retirement.
Eh?
Aya, anyway tulikuwa na topic hapa. BOSSKHAN.
Bye, wacha Malisafi ni kuco-host baadaye.
Mimi geze sitarudia wewe.
Okay, bye.
BOSSKHAN wait.
Eh?
BOSSKHAN, ngoja kidogo tu. Kuna kitu nimetumia hapa. Ngoja.
But huyu madhe. Hata watu wakuja kwa ipo siku nitawapa story mtashtuka hii TikTok. But si ni ukweli tumeambizana guys. The way tulivyoenda kwa Jennifer pale kama magema na watu wengine tulitaka tuonyeshe upendo, twende nalo na watu, yani hivyo wameenda tu kujaza maviews pale, lakini for
Nani? Mimi naita tu jina. Chicha hajatuma kitu.
na wewe hujatuma kitu.
Mimi at least Chicha, mimi nimetuma under tatu. Hiyo ni kitu.
Oh.
Enda mwambie je. Wacha nikwambie boss. Mimi nataka kusema ukweli, mimi this is what I want to say. BOSSKHAN, mimi I play game for fun, maybe once in a while, sio kila siku.
Bosskhan, nataka kuambia. Bosskhan, better ji accept. Umeona? Mimi nimejikubali. Mimi am a and I'm a receiver. Umeona? Ukinipigia tena na kublock kumaanisha hii. Ukinipea chai unatulia.
Uko sawa?
Leo ilikuwa story nyingine.
Ai, ati ni mimi. Alafu unajua
Na anakupigia, kuna mtu anakupigia pigia.
So,
if you show them ni wewe umehang.
yeah, kuna mtu ananipigia sijui nini. Ngoja ni block. Ngoja ni block nirudi.
Na Malisafi, by the way, but just protecting my peace. Sina ubaya na Malisafi, but you know, we don't have.
Ngoja nisikize udaku vizuri afu nitakuja nirekodi afu nitaikanyaga baadaye. Haki leo mimi niko mbaya mbaya. Yaani mimi leo sitaki kucheka na nyana na sia kupepeta watu kukanyaga, sitaki ujinga. Mwambie Big Daddy aje. Mwambie Big Daddy aje. Big Daddy amesijui amekuja, sielewi yani.
So, Bosskhan,
Yeah.
mimi I'm not a gamer. I don't play game day.
Kwani unachezaga mali as long as wewe unacheza inatosha kuwa wewe ni gamer.
Nacheza maybe one, but I'm not a gamer.
Hata mimi huwa sichezi mali safi.
So this is what I want to say, Bosskhan.
Tuko pamoja, hata mimi sichezi.
Wacha nikwambie, Bosskhan nasema hivi, say the truth and truth will tell you the truth.
Yeah.
Will set you free. Kisungu nasema hivyo.
Aha.
Bosskhan, kumaliza hii story mingi ndio ucharasa hao wengine.
Aha. Aha.
Mimi ni receiver, me I'm not a giver.
Na why unaikaga birthday na ukijua kwamba baadaye subiri usitoroke mali safi.
I'm a taker.
Ukisema wewe ni receiver, why watu wasipokukujia wewe unakasirika na unawatusi?
Hebu nikuulize Bosskhan.
Nijibu.
Matusi niliacha last year.
No, no, nijibu kwanza. Watu wasipokukujia mali safi huwa unawatusi na wewe umesema ni receiver. Nijibu before uniulize swali.
Yeah.
Unasemaje?
The power of living in these two different countries is a whole different level.
Kwa hiyo bigi imekolosiwa.
Unasikiza? A garbage collector in the US cannot be compared with a banker in Kenya.
Big Daddy.
Wewe okota nini, ingiza kwa matako yako unuse mali safi. But nitakwambia ukweli leo. Wewe kama si TikTok ungekuwa hauna chochote, ungekuwa kwa sisi unapiga unaomba huko. TikTok imekununulia gari, unakuja kutafuta hapa sijui ma relatives wetu wa host. Malisafi, you are the most disrespectful person kwa hii app. And I'll tell you the truth today. Sina vita na wewe, unaweza fungua all lives that you want, but I'm speaking my mind. I don't give a fuck. Go tafuta enda mpaka uonyeshe village yangu mali mamangu alizikwa. I don't care. Bosskhan, sasa nimefika a point of no return. I'm ready and I'm ready kuacha hii nchi, kuacha hii dunia with nothing but the truth.
Sasa wewe mtu alikuwa anataka kuchungulia nini kinembe ya nisi yake, unaweza niambia nini?
Ndio nakwambia nisikize. And I'll say it and I'll say it again.
Wewe Big Daddy, wewe ni binadamu.
We ni mtu mmoja hujai accused hata kupatiana mimba mali safi. Hakuna hata dem ashaikuja akasema amenyonga na wewe.
Ndio nasema wewe ni binadamu.
Hakuna hata msichana ashaikuja hapa akasema mali safi umenipea mimba. Hujai hata accuse kunyo. Wewe, where is your passion with all these things that you are achieving? Hauna watoto, hakuna, nasikia bibi yako alipewa mimba na jirani. Passion yako ni nini kwa hii dunia? Mimi nilikuwa ulisema nilikuwa nachungulia nisi wangu. Nisi wangu si first of
Person yangu
all, huyu nisi wangu, huyu nisi wangu naongelelea
ni kukuanika ukiomba nisi yako kuma, kuona kuma yake. Hiyo ndio person yangu.
ako 23, 22 ko. Si 21, si 18, si over underage. Mtu wako 20 something ukiomba kuma, can you not say it there? Unangoja kuambiwa.
Ah, Bosskhan, mimi I'm not in at this bana.
Hey, stay there, Malisafi.
Mali safi usitoroke.
I don't want to.
You want the truth. Now let's deal with it. Unaona, that is one thing he cannot stand. Malisafi is, he cannot stand the truth. And I want, leo nataka kuanika na pegs. Wewe una tweet hapa watu unaongelelea. Bosskhan.
Yes.
Dadangu alipoletea hiyo story hapa, nikamwambia alete huyo mtoto aongee. Dadangu alikuwa na vita na mimi because niliacha kumtumia pesa. Bosskhan, I've been in the US 10 years supporting my family. I'm telling you right now, nikirudi Kenya bila chochote, hao ndio watoto watanikashifu. Bosskhan, nakuja kwa live yako nichangie pesa hata ya kununua nyumba. Because of the same people that nimesupport wakuja kusemaje nimerudi nyumbani bila chochote. Unanisikiza? Family has drained me as a person. Mimi ni last born. Sister yangu ako na bwana na watoto wake. I was not supposed to do shit for her.
Nimelipia mtoto wake school fees, nimemsupport every now and then, nilikuwa namtumia pesa.
Biggie, focus with your family when it comes to money.
Why was she why was she entitled that mi lazima nimsafute?
Focus with your
Anatafuta mtu kama Malisafi. Mbona hakukuja kwako? I know you are a reasonable person, ungenipigia simu. Malisafi anakuja kuserve chai ya dadangu before anitafute na simu. Forgetting that huyo dadangu last year alienda kwa nani? Kwa Dana Rose. Mbona unaenda kwa madui, usikuje kwa wale marafiki zangu? Asafute mtu kama Steve Nice tuongee naye. Steve Nice anafunguka live. If you meant well for me, if you want to get the right information, why would you not go to somebody that I'm talking to?
Yeah.
Hey, Big ni best yangu.
Boscan, mimi sina time na huyu Big Daddy.
Nilishtuka na vile siku ile ulikuwa unaniambia nimtumie tu do manze.
Not once or twice, Boscan dadangu mpaka ameenda kwa marafiki zangu anaomba pesa, naambia usiseme ni mimi nimekuambia.
Nilishtuka ati anaenda live kwa Malisa.
Jojo is my witness.
Aish.
Hata Jojo alimwomba pesa akamwambiaje, usiambie ndugu yangu nimekuambia unipatie pesa. Kama nadanganya akuja aseme.
That was wrong.
Malisafi, you are an enemy when you start hosting my family. They're demeaning me knowing that she's lying. Huyo mtoto ako 23 years of age. Boscan, she's not a fucking child. She's a grown-ass woman who can go and get a job.
Yaani hakufanya poa sister yake.
Sister yangu si mimi ndo mdogo kwetu.
Yaani bibi saa zingine hana kabisa.
Malisafi anakuja na serve chai ana serve chai kama hiyo na ako na namba yangu, hata nitafuta niulize Bigi kumeendaje.
Inaomba kama fulani tumie
Na huyu Malisafi anajua Malisafi nimekutumia pesa mara ngapi? Pesa yangu yenye nimefanya kazi hizo kazi za matakataka zinasemaga hapa US. How many times have I sent you M-Pesa?
Ulinitumia, wait. Big Daddy, you only send me 2K yenye alikuwa aliniambia unitumie kitambo.
Ulinifanya kazi nikutumie 2K.
Hakuna pesa ulinitumia.
Ulinitumia mboro.
It's a lot, Big Daddy, Boscan, tulikuwa tuna serve chai poa.
Ulinionyesha mkono nikutumie 2K.
Mimi sina time ya machokora kama Big Daddy.
Ndio nakuulizaje Malisafi?
Tafadhali.
Ulinionyesha mkono nikutumie 2K.
Yeah, I don't have that time.
Wewe ni bibi yangu. Ulikuwa unanionyesha 2K ni jasho yangu Boscan.
See, guys.
If I send you my money that I work hard for, I want you to appreciate it. I don't give a fuck whether ni $20,000, 2,000. Hii ndio kitu unaongelelea saizi. Hawa watu wame brainwash hao magifters. The consistency of support ni kwenda kwao. They don't reciprocate the same money. Na Boscan, that's why I swear to God. Mimi nilipigana na wewe na nikafika point nikasema, huyu mzee, you are fucking a true person. Na nikachukua ile story ya Utanzania nikaitoa kwako. You are a fucking true person. Hawa Kenya ni wanafiki, ni watapeli, they take, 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 take.
Thank you.
They never stand for the truth. Malisafi is stand for the truth because one thing, Boscan, ukishakula pesa yangu, nimekutumia pesa, umeniomba pesa, nimekutumia pesa. Na Malisafi nimemsupport not one, two, three times. Akileta chukua akinitukana. Chukua alikuja hapa kana uongo akisemaje? Nilikuwa naishi kwa bwana kwa nyumba ya Luoch. Suti zenye nilikuwa nazo, nilikuwa navaa suti za bwana Luoch. Boscan, I came to the US with nice suits. I used to own a boutique shop before nikuja US. Nilikuwa na hela zangu nilipotoka Kenya. I sell my business, I give up everything, which most people, I would tell guys, one point, two people, 2K people that are watching here. Guys, if you're in Kenya earning over 100,000, usiwe time kuja US kuanza ku start afresh. Utakuwa frustrated, uta regret, and you will live with nothing, with a lot of frustrations. If you're earning over 100,000 in Kenya, please, hata upate green card, it's not worth it. US will humble you with everything that you're coming to start afresh with. Don't do it. Boscan, kama ningechoose kuishi maisha nilikuwa naishi kitambo before nikuja hapa, I would go back to my old life. Nilikuwa nimejiestablish, nilikuwa na biashara, I was doing my things. Long story short ni hivi. Mimi I'm talking of what is going on right now. Malisafi nimemsupport. Si mara kwanza, mara mbili. Nimemtumia pesa, niko na M-Pesa, anajua kuna M-Pesa statements. Ile time alikuwa na host games back to back. Ni mpaka nikasema hivi, I said this Boscan. Patieni gifters time to heal, to recover the money. Unaona?
Unajua tatizo Big Daddy, tuongee kitu. This wengi watasingizia oh hawachezi games. Hata mimi hizo games sizichezi, but sina giftiwa. Kwa nini nikipata nafasi ya kwenda kusapoti mtu nisimsapoti na roho moja?
Exactly.
Oscar, tunakupenda na tunakupenda hata kama ni Rose una appreciate.
Kupeleka views. Umeona? Views hazisaidii Big Daddy kwenda kuambia watu tap tap the screen unaleta views hapa. Views haisaidii mtu kushinda game. Views ni nothing.
That's what I say all the time.
Yes.
Mimi ni mara ngapi Boscan nimeclimb hizo live zao kama mtu anapanga official match. Wakisema oh tap tap sijui tufike 2.5 something. Naambia ukweli, naambia hey, we don't win a match with taps. Tunashinda match na coins. Unaona mimi siku hizi by the way nilijitenga Boscan, siendi ma birthday na sifanyi because si ati nilishiwa na smoke.
Thank you.
I just stopped it because imekuwa exhausting. Unaona?
Inachosha.
Imekuwa exhausting because imekuwa ni competition. Jennifer amefanya match kama probably tano kwa mwaka moja. Hizo pesa zinatoka wapi? Daily mimi na yeye tunachezaga match.
Hata juzi tutia dare match na yeye, nikamwambia na gifters wake ni wale magifters wana gift na finyo because hawanipendi wakaenda kufanya nini? Kunaibisha kwake. Na mimi nikafanya nini?
Oscar, tunakupenda.
Hey!
Mimi kwanza nakupenda na roho yangu yote, ni vile nimeolewa na Jose.
You will blow my eardrums.
Kama sio kuolewa ningekuchokora.
Thank you.
Nakupenda, yani you are a good person, you are chokora masikio. You are a good person. I'm not gonna lie to you. BK.
Thank you, Dama. Thank you.
Na ndio maana tunakupenda na tutaacha kukupenda, na hakuna kitu watu watafanya, hata wakikuchukia tunakupenda.
Ah, so wacha basi nimalize.
Bas.
Haya, ninaenda.
Pumzika.
Big Daddy unamaliza, umemaliza?
Bye. Mwah. Kiss back.
Ah.
Mwah. Sitasumbua tena.
Okay, nilikuwa nasemaje BK? Whatever point you bring, whatever point,
Hao watu angalia kwa mfano. Angalia watu sio kwa ubaya, angalia hiyo game ya Jennifer.
yeah.
Ilikuwa amazing na watu wamemsupport. But angalia magamers ndo tumejazana kwa hiyo platform. Tukileta views, tukileta vitu vingine.
Wametuma nini? Hebu count that.
Nothing. Ndo nachoshangaa.
Hakuna hata game moja ametuma coins over 10,000.
Bigi, wacha nikwambie story dakika moja.
Hakuna.
Juzi, wacha sasa nikwambie how mtu mchoyo. I know BOSSKHAN anasikia. Juzi Malisafi alisema nimtumie so tano.
Yeah. 500 shillings.
Ah, no, 5K.
5K. Yeah.
5K. Nikatuma. Internet ilikuwa pesa ilikuwa tulikuwa kwako ile siku ukicharazana na pesa.
Ilikuwa imelag. Yeah.
Haiko inaingia. Ameni pressure, namwambia inakuja, inakuja, inakuja. Akasema hapana. Kemi, nikasema wacha nitume ingine. Kemi akasema no, don't, itaingia.
Don't itaingia, yeah, because
Guess what? Nikatuma tena. Nikamwambia ukipata hiyo 5K twice, I want you to give hiyo 5K to 10, 5 people, 1K, 1K, 1K.
Uniambie to somebody else. So he got the 10K akapokea the whole amount.
He got 10K, he got his 5 na akapata ile ingine.
Extra K.
Nikamwambia ukipata, please don't even return to me. I want you to go to your life, patia watu watano 1K, 1K, 1K. Imagine he never did.
I think you're new with Malisafi, from my opinion. I think when wewe hujui Malisafi ni nani?
He never fucking did.
BOSSKHAN, mimi sijakuja hapa kucharaza mtu, but I'm here to say and state the truth.
But imagine, hiyo si ndio ujinga.
Whatever you bring today, mimi kwanza kitu moja ilinibamba juzi ukisema kwa live yako, ukileta content creator anajulikana TikTok, asigiftiwe kwa live yako.
Yeah.
I swear to God, that thing ilini
So unaona walivyonikanyaga? Because nilikaa chini kapiga mahesabu, Big Daddy. Hawa watu hawanipendi mimi and you know that.
Yeah, they don't.
Hawanipendi.
Wamekufight hapa left, right and center.
Yes. Lakini kinachowaleta hapa ni kitu gani? Ni kuja, yani ni ile kuja kuchota, kuchota, kuchota.
Kujipiga kifua.
Na wakimaliza hapo wanaenda chini ya maji kuniongelea. Unaona? So nikaona haina haja hapa sasa.
Yeah.
Wanaotakiwa kupanda ni hao ambao huwa na support hawa team tappers hawa. Mtu akipanda hapo gift yangu kama upo gift, hata mimi mwenyewe na gift huyo huyo. Hao watu wakubwa wakija muache zero.
Yeah.
Si nilitukanwa.
Bigi. Bigi.
Walinitusi kama nini?
Umefika 10K viewers.
10K what? No, we have 1.8.
No, kwa nini?
Big Daddy, nataka kwenda udanye sasa.
Hebu before uende nisombe watu wako ni follow bana, nifike hata nini 1 point no nifikishe 7 2 2.7.5.
Kwa BOSSKHAN 10K.
Hebu watu wako ni follow ni gani?
Mumfollow kichwa kubwa guys, mfollow. Mfollow guys.
Nakuja huko kwako. Kwanza nakuja huko kwako by the way.
Thank you Fruzi. Thank you, sawa. Haya haya, sasa nikukimbie.
Ah, nakuja.
Hata gift zinaingia kwako.
Nakuja guys, na tuendele kwa BOSSKHAN. Let's go huko. Nipandishe tu na mute.
Ah ah. Unataka kuangusha live yako?
Mi sikuja live, mi I was expressing my point. Sikuwa nifungue live, nilikuja huko sherehe, sikuja kupiga kelele.
No, sawa.
Yeah. So unaweza disconnect na kuja huko kwako.
Haya.
Hebu ni follow hii account yangu kwa ulikuwa umefollow back up. Follow your main.
Nilisha kufollow Big, ndio maana nimekuvuruga.
Hiyo time nilikuwa nimebaniwa.
Naye.
Okay guys, let's go to BOSSKHAN. Naenda kupandishwa huko, tutaenda huko, si wote.
Lazima hapo mwenyewe.
Haki TikTok ina drama hii. Habari zenu guys. Nimesema uongo au ukweli? Nimesema uongo au ukweli? Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Angalia nguvu ya ma content creator ambao walikuwa wamepanda kwa Jennifer. Ambao sio team tappers mko chini, lakini hawa hii nguvu ya kuleta views ambayo iko hapo hicho kilende chote na mimi nikiwemo humo ndani.
Sio waongelee vibaya, ni reality tunazungumza. Hawaletagi kitu na wao wanaletaga mamachi yao. My event left right center. Na usipowasupport wanaanza kukachi. Oh, hujanisupport, hujanisupport. Wewe mwenyewe unasupport nani? Mimi sitaki ujinga this time around. Kama nisitaki kuona mtu kwa inbox yangu. I invite you, I invite you na sikuonagi hapa kwangu. The same energy ambao mtu anakuonyesha, the same energy you receive, the same energy you are supposed to give. Wema usizidi uwezo. Hii kitu imekuwa ikienda mara kwa mara, watu wameifumbia macho. But mnajua tu kukaa vikao kama magamers na content creators kupangilia namna kwenye game kutakavyoenda, lakini kusapoti watu hani no, huwa msapoti watu the way inavyotakikana. Wema usizidi uwezo. Mtu akikuletea roses, mletee hiyo roses hiyo hiyo, mbaya mbaya. Na hii message ende kwa magifters wote ambao mliopo. Support ambapo ukihitaji pia msaada mtu atakukujia. Usitupe pesa yako tu hivi hivi. Utaituma na watakutusi kesho. Hii ndio TikTok. Utaitumia mtu na kesho atakutusi nayo. Kwa sababu hana uchungu, hajawahi kukupa kile ambacho unampa. Light angelikuwa anajua uchungu wa wewe kumpa na akajua uchungu wa kurejesha, lazima muheshimiane. Na ndio maana wanaitwa teka teka. Hii message iende kwenu, jua ni wapi unapeleka gift yako. Hiyo tu nimemaliza. Na ingia zangu udanye. Thank you. Sasa Big Daddy naye ukichu Big Daddy nakuja kusikia udaku, haki ya Mungu. Sungebaki tu huko chini, nitamzungumzia hata rafiki yako hapo eh.
Zungumza, I don't owe anybody loyalty. Zungumza, nimemute.
Haya, mute. Najua leo watanitukana. Yo, na mimi leo mashetani amenipanda. Yani nisikie mtu akiniongelea huko. Si nitakanyaga kama mburukenge. Basi. Tuweke baji yetu kidogo then tuende udanye kidogo. Ama mambo leo ni mazito. Kuna kitu hakiko sawa. Aya. Aya. Nafikiri tuanze. Sasa habari guys, habari zenu, natumai mko.